An historic victory for John Magufuli, but even more historic for his running mate, becoming the first deputy president of the Republic of Tanzania, female deputy president. Of course, there was celebration in CCM quarters, but not so much in Lowassa, Edward Lowassa's quarters. Edward Lowassa has been complaining about the manner in which this campaign has been run and this election itself has been run. Let's just go to Ben Kitili, who's been following the Lowassa campaign and sat down with him through a press conference, and this is what he had to say.
So finally, the 2015 presidential race here in Tanzania is done, and Chama cha Mapinduzi, the ruling party's presidential candidate, John Pombe Joseph Magufuli, has been declared by the National Elections Commission the fifth president of the United Republic of Tanzania, garnering a total of 8.8 million votes. Second was Edward Lowassa of the Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, who was able to garner 6.0 million votes. Now, Chadema's Edward Lowassa has again disputed that tally and that election that was announced by the National Elections Commission, saying that he did do his own tallying. The Chadema party did do their own tallying at their own parallel tallying centers, and he did give his own numbers, calling on the Damian Lubuva-led National Elections Commission to declare him, Lowassa, the winner of this presidential election.
Takwimu zetu sisi zilionyesha kwamba nilikuwa naongoza kwa zaidi ya asilimia 67, na sasa nimejiridhisha kwamba nimepata kura 10,268,795 sawa na asilimia 62 baada ya kukamilisha kazi ya kukusanya fomu za matokeo nchi nzima. Kwa hali hii, ninaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi initangaze mara moja kwamba mimi Edward Lowassa Ngoyai Lowassa ndio mshindi. Naendelea kuwashukuru wananchi kwa imani yenu kwangu na kwa kunichagua. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tunaamini kuwa kuchezea demokrasia ni kuvunja amani. Lakini sote tunatambua ninyi wa Tanzania ndio mnaoporwa haki yenu ya kupata mabadiliko.
But another battle is the parliamentary battle, the 357-member Parliament of Tanzania, out of which 264 are elected members of parliament. Now, in the last parliament, Chadema had 23 members of parliament, while the CUF, the Civic United Front that is very popular in Zanzibar, had a total of 24 members of parliament. They have more members of parliament in this election, despite their presidential candidate Lowassa losing the presidential race. Now, Lowassa also did talk about that, saying that CCM, alleging, making these very strong allegations that CCM worked with the National Election Commission to defraud the opposition coalition of some of those members of parliament.
Kwanza, upunguzaji wa kura zangu. Pili, kuongeza kura kwa mgombea wa CCM. Tatu, tunaendelea kukataa dhuluma dhidi ya matakwa ya wananchi na jaribio la kutaka kubakwa kwa demokrasia kunaonekana wazi kutokana na mwenendo wa tume kuendelea kutangaza matokeo ya kura yasiyo ya kweli kwa kupoka ushindi wetu. Aidha, kumekuwepo pia na uporaji wa ushindi wa wagombea wa vyama vya Ukawa kwenye ngazi ya ubunge na udiwani.
It is not clear the next course of action by Chadema and the Ukawa coalition leaders, because the constitution of Tanzania does not give way or space for the losing presidential candidate to challenge the presidential election in court.
Tunashangaa leo utawala wa Kikwete kuona vyombo vya ulinzi na usalama vikitanda kila mahali wakiwa na silaha za kivita mitaani kana kwamba uchaguzi ni vita. Hii ni kuwatisha wananchi ili wakubali kunyang'anywa haki yao. Kunyang'anywa haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka. Ninaamini Watanzania hamtakubali hali hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
That is the dilemma that is facing Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, and the Ukawa coalition of opposition political party. There is a lacuna in the law. According to them, they don't know how to dispute the presidential election since the National Elections Commission has already called it. Measured celebrations by CCM supporters here in the commercial capital, Dar es Salaam. Heavy presence of security forces.
2015 presidential election has been the most hotly contested presidential race since the introduction of multi-party politics here in Tanzania. But the Chama cha Mapinduzi has again maintained its status as arguably one of Africa's two biggest political movements. Whether Chadema and Ukawa supporters agree with that and whatever they choose to do about it legally remains to be seen. But the decision has been made. On his birthday, John Pombe Joseph Magufuli is the fifth president of the United Republic of Tanzania.